Huko Gaza kifo kinaweza kupatikana kila upande. Wanawake wanaoishi kaskazini mwa ukanda huo hawana anasa ya kubaki nyuma na lazima washindane na wanaume kujaribu kupata chakula. Inaonekana hakuna mwisho wa kukata tamaa kwa watu wa eneo hilo. Wanajaribu kutafuta chakula kwa hali yoyote ile, haijalishi kinauzwa kwa bei ya juu zaidi. Familia zinazokimbia hatari huongeza maisha yao kuwa hatarini zaidi kwa matakwa ya askari wa Israel. Mara nyingi hulazimika kufanya chaguzi zisizowezekana za kuishi au kifo kwa risasi au kuchagua kufa kwa njaa. Jeshi la Israel mara kwa mara huwafyatulia risasi watu wanaosubiri chakula katika eneo la usambazaji la GHF. Wapalestina wengi wameuawa kwa kupigwa risasi katika wiki za hivi karibuni. Watu wa eneo hilo wanasema majeshi ya Israeli wanatumia vituo vya misaada kama hadaa kuwanasa na kuwaua Wapalestina. Tangu Israel ivunje makubaliano ya mwisho ya kusitisha mapigano mwezi Machi, takribani watu 714,000 wamefurushwa kwa lazima kutoka Gaza, wakiwemo karibu 29,000 katika muda wa saa 24 tu kati ya Jumapili mpaka Jumatatu. Hii ni kulingana na msemaji wa Umoja wa Mataifa. Akizungumza katika mkutano mbele ya waandishi wa habari, amezungumzia shutuma za hivi karibuni za wakfu wa afya wa Gaza ambao ulidai kwamba Umoja wa Mataifa unazuia shughuli za misaada. Alikataa madai hayo akisema UN haina ukiritimba wa misaada. Tunachoomba ni kwamba GHF, yaani wakfu wa afya wa Gaza, ifanye kazi kwa viwango vya chini zaidi, ikiwa ni pamoja na kutokupendelea, hivyo Wapalestina hawawekwi katika hatari ya kupigwa risasi. Maoni haya yanakuja huku kukiwa na ukosoaji kutoka kwa mashirika ya kutetea haki za binadamu ambayo yameishutumu GHF, yaani wakfu wa afya wa Gaza, kwa kuwarubuni wa Palestina kwenye maeneo ya usambazaji wa misaada ambapo wanajeshi wa Israel huwafyatulia risasi mara kwa mara.